Hamjambo. Leo tupo kwenye hatua ya kuvua green screen. Katika hatua zetu zote ambazo tumesoma, leo tupo kwenye hatua ya kuvua green screen. Kwa hiyo kabla ya kuanza kusoma namna ya kuvua green screen hapa, kuna hatua chache za kufuata kabla ya kuvua green screen. Hizo ni hatua za makamera person ambao wanatakiwa wazipate kwenye wakati wa kushuti wakiwa wanatumia green screen. Cha kwanza kabisa, inatakiwa mtu ambaye unashutiwa uwe umevaa nguo ambazo hazifanani na green screen. Wote tunajua kwamba kwenye kushuti kunakuwa na wanatumia na vitambaa vya rangi mbili, kuna green screen afu kuna blue screen. Kuna hizo rangi ndio zinatumika kwenye kuna nini kushuti wakati wa kuna nini ambapo kuna background. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya kwanza. Mtu unatakiwa uvae nguo ambayo haifanani rangi na ile green screen. Alafu hatua nyingine ya pili, mtu ambaye unashutiwa kwenye green screen unatakiwa uiache green screen kama hatua mbili mbele. Unatembea hatua mbili mbele, unavuka hatua mbili mbele kuiacha green screen, hapo utakuwa uko sahihi. Alafu kingine, inatakiwa kamera yako uiseti vizuri. Kama unatumia stand, utumie stand, isitikisike, yani ile mitikisiko isitokee, kwa sababu ikitokea mitikisiko kwenye kuvua green screen inakuwa ni ngumu. Ndio hizo hatua ambazo zinatakiwa zifuatwe. Haya, tunaenda kwenye kuvua green screen moja kwa moja. Ishajipanga tayari. Nimechukua hii hapa, nimeweka hapa kwenye timeline. Ukiweka kwenye timeline hapa inakuwa moja kwa moja imetokea kwenye program. Ila cha kwanza kabisa, background ambayo unataka kuitumia kwenye kuvua green screen yako ndio unaitanguliza kwanza chini, alafu mtu ambaye unataka kumvua background ndio unakuja kwa juu. Hapo tayari tushaweka hiyo nani hiyo background yetu, tunakuja tunachukua hiyo green screen kama hivyo, tunachukua tunaweka kwenye timeline hapa juu kwa juu, hapa juu ya background. Alafu baada ya hapo ukishamaliza hivyo, unakuja huku kwenye effect hapa, una search kitu kinaitwa U-tracking, ila hata ukiandika key inatokea, inakuja. Unaichukua hii effect ya U-track hii unaiweka juu U-track unaichukua unaiweka kwenye nani, unaiweka ni unaiweka juu ya hii nani ya hii nani yako program video ya juu ambayo umeweka ambayo haijatolewa background. Hapa effect control, una click hiyo effect control yenyewe unaiclick. Ukishamaliza hivyo kuiclick, unarudi tena kwenye program yako kwenye timeline. Hii nani hii video yako ambayo haijatolewa green screen ndio unaiclick. Kuna vitu hapa vinatokea kama hivi. Hivi vitu vinatokea hapa, unakuja unatafuta kitu kinaitwa, kuna hii hapa unakutana na hii hapa nani ili neno hapa U-track kama ambalo umewekea huku effect kwenye nani kwenye hii kazi yako U-track, alafu unashuka chini kuna kitu kimeandikwa key color. Baada ya hapo unakuja hapa kwenye key color unabonyeza hichi kidude kama kipeni hichi hapa, unakibonyeza kama hivyo. Unakuja hapa kwenye green screen yako una click tena mara moja, inakusha badilika tayari green screen yako. Unaona kama huku hivi imebadilika, hapo inakuonyesha kabisa ushabadili background yako.
Haya, huyu anaitwa Dei, sio eh?
Ameweza kutufundisha leo namna ya kuweza kuvua green screen. Naamini wote tumeweza kuelewa, sio? Ni njia rahisi kama ilivyosema, kufuata zile process za mwanzo. Green screen inaanzia kwenye kushoot. Ukikosea kwenye kushoot, basi hata huko umefanyaje, itakuwa ngumu mwenyewe. Kwa hiyo kama ilivyoelekeza Dei, asante kwa somo lako la leo, nashukuru sana. Naweza kukaa.